Equalizer.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humu ndani. Hivyo kiwa baba kiwa mama, jukumu la malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye
Habari za wakati huu mtazamaji wa IMANIHAI TV. Ni matumaini yangu huu mzima na unaendelea salama kabisa. Kipindi ni Imarisha Familia Yako. Leo tuko pande za Kimara ndani kidogo. Tuko na mama mjane ambaye aliondokewa na mume wake takriban miaka 15. Alimwacha akiwa na watoto wanne. Je, ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo? Basi usisite kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako Susan Ndiki. Karibu. Shikamoo.
Marahaba dada, karibu.
Asante.
Habari ya kwako?
Salama.
Naendeleaje?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Mtazamaji wa IMANIHAI TV, tuko pande za Kimara ndani. Kama tulivyowaambia hapo awali, tuko na mama mjane ambaye aliondokewa na mume wake takriban miaka 15. Alimwacha na watoto wanne. Tutapata kujifunza na kuelewa mambo machache juu ya historia yake na maisha yake kwa ufupi. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina dada, karibu.
Asante sana. Tunaweza kufahamu majina yako?
Ndiyo. Mimi ninaitwa Mrs. Harriet Julius Mwombeki.
Asante, na tuelezee historia yako ya maisha kidogo kwa ufupi.
Ndiyo. Mimi ni mama mjane kwa kipindi cha miaka 15 sasa. Mimi ni kwa historia fupi ya maisha yangu, nimesoma shule. Kwanza nimezaliwa mwaka 1966, nikasoma shule mpaka darasa la saba, nikafanikiwa kwenda sekondari, nikasoma mpaka sekondari form 4. Nilivyomaliza kipindi hicho tunasoma sisi kidogo, nafasi za kazi zilikuwa nzuri tu, kwa hiyo hata form 4 tu ajira zilikuwa zinapatikana vizuri. Mimi nikafanikiwa kujiunga na shirika la Posta Tanzania, nikaanza kazi mwaka 1988. Kwa shirika la Posta hilo nimefanya kazi kwa takriban miaka 20. Nimefanikiwa, kwenye maisha yangu ya shule niliweza kukutana na mume wangu ambaye sasa hivi ni marehemu.
Ndio,
Tulianza kama maisha ya kawaida tu, kwa sababu ni kaka ambaye tulikuwa tunatoka kijiji kimoja, tulikuwa tunafahamiana vizuri na alikuwa kidogo ni mkubwa kwangu.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wakati tunakutana kidogo alikuwa yeye hakuwa kama hakuingia kwenye mahusiano na mimi kama mchumba kwamba sasa huyu sasa ni mchumba wangu, ila aliingia kwa kunihamasisha zaidi nisome shule, sababu yeye tayari alikuwa amesoma, na wakati mimi tunakutana alikuwa ameshamaliza chuo kabisa, alikuwa ni mwalimu kwa elimu yake alikuwa ni mwalimu.
ndio.
Kwa hiyo akawa anihamasisha mimi kufanyaje, bwana pambana kufanyaje, sikusoma soma bwana, jitahidi kusoma, jitahidi kusoma.
Kufanya kazi.
Kwa hiyo tukikutana mimi nile wake bwana, soma soma, akiwa amekuja kijijini, huenda huwa labda mimi niko likizo, tukikutana bwana soma, jitahidi kusoma bwana, bwana unaendeleaje?
Ndio,
Anaendelea vizuri, pambana bwana. Ili kule yale ikawa ni ukaribu unazidi kufanyaje kuongezeka.
ndio.
Na uzuri pale kwenye familia yao alikuwa na wadogo zake, wadogo zake ni wa kike, ni level ni wako ni wadogo kwangu kidogo, lakini walikuwa ni marafiki zangu.
Zako.
Kwa hiyo wale tukawa tunatumia bwana, nendeni mkamsalimie, msalimie bwana, nendeni kule. Kwa hiyo kawa ukaribu ule umekuwa mkubwa, lakini nilivyokuja kufika kuingia sekondari ndakaanza, bwana jitahidi, mimi nategemea unaweza ukawa mama wa watoto wangu, nategemea kupata watoto wazuri kutoka kwako.
Kwako.
Kwa hiyo nikawa mimi na mshangaa kwa sababu alikuwa ni kaka mkubwa mkubwa, alikuwa ananizidi miaka 6. Na miaka 6 sio kitu kidogo, ilikuwa inaonekana distance kwamba huyo mtu ni mkubwa.
Ndio, kidogo.
Basi sasa nilivyoanza kusikia yale maneno ikawa kidogo inanirudisha nyuma, maana nilimuona kama kaka, lakini sasa nikaanza kuona Hapa mbona kuna neno la ziada. Basi lakini mwenyewe alikuwa tu mchangamfu tu, mkikutana bwana unasoma unaendelea sawa sawa. Haya. Sasa bahati nzuri wakati niko form 2 sasa nakwenda ndo likizo tunamaliza Januari naenda form 2, alikuwa anaishi Bukoba mjini.
Ndio.
Kwa mimi ndo natoka kijijini tunaenda shule, tulikuwa usafiri wetu ni meli, kwa hiyo lazima tushinde mjini mchana kutwa, jioni ndo tunapanda meli kuja kusafiri. Nilikuwa nasoma Tabora. Siku hiyo nikawa nimefikia pale kwake, kwa sababu ilikuwa mjini, nikakutana na babake. Sasa mzee akawa sasa huyu mchumba wangu sasa ambaye yeye sasa amesha usogeza uchumba unaonekana, akamwambia baba yake kwa utani tu, baba wewe ndio nikazania ni wewe. Sasa huyu yuko form 2 ndo anaenda form 2, akimaliza shule mimi nitafanyaje?
Utamuoa.
Nitaoa. Nikaona baba kama nimemvuruga kidogo. Wewe form 2, huyu bwana ni mvulana mkubwa, utasubirije umri miaka yote hiyo? Ah bwana, akaambia kwa kweli baba, nimeshakwambia huyu asipomaliza, kama huyu hajawa tayari, mimi sijapata mwanamke wa kufanyaje, wa kuoa.
Kumuoa.
Baba akashangaa. Mimi sasa sikutaka kutia neno wala siku.
Neno lolote.
Sasa nikashinda pale, siku ikaisha, tukapanda meli, nikaenda zangu shule, maisha yakaendelea shule. Bahati mbaya au nzuri, mimi nakuja kuingia form 4 sasa, kama kawaida narudi kupita pale, kumbe mimi nimeenda likizo ile ya Disemba, huyu bwana kashatafutiwa mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo baba kapambana kwamba hapana, umri umefanyaje, umeenda, lazima uoe.
Umeenda. Uoe.
Kwa hiyo amemtafutia mchumba, mahali imetolewa, mimi sina habari. Kwa hiyo mimi Desemba ile niko likizo, watu mama anamwambia wewe, mtoto wa watu huyu umemwambia kama una mpango wa kuoa? Akaambia mnasemaje hayo maneno, siwezi kusema. Basi mimi tu Desemba ile tumemaliza likizo, narudi zangu shule, mimi nikapita pale, wa bwana, masomo mema, masomo mema, sawa sawa. Kumbe mwenzangu ana ndoa, yaani mimi nakuja kuanza Januari ile form 4, mwenzangu ndoa imeanza kutangazwa kanisani kwa mara ya kwanza.
Kanisani.
Umeona, sasa mimi sina habari na mawasiliano namna hiyo, si wakati huo simu hamna.
Huna habari.
Kwa hiyo mambo ni mepesi tu, likishakupita limekupita.
Imepita.
Basi lakini kumbe mwenzangu alikuwa mwenyewe na commitment zake za ukweli, alivyoona hii ndoa inasogea, ni wiki ya pili sasa inatangazwa, akaondoka. Kwa hiyo akaacha zile taratibu zote za ndoa, akuaga, akufanya nini, akaamua zake kutoka Bukoba akaja zake Dar es Salaam. Familia haikujua ni wapi amefanyaje, ameenda.
Ameenda.
Akawa ameitoroka ile ndoa.
Ndoa.
Ile ndoa akaitoroka, na ile familia hawakujua, ndugu zake hawakujua kaenda wapi, akaja kukaa huko. Mimi nimesoma zangu form 4, wakati huo mimi walezi wangu walikuwa wako Musoma. Nikamaliza form 4 nikaenda zangu Musoma. Nimekaa. Kwa hiyo baada ya kuanza kazi, nimemaliza form 4 mwaka mzima nikakaa kaa pale tu, kaja kuanza kazi 88, 89. Kwa hiyo mimi kwa sababu nishasikia yule mtu hajulikani alipo, kwa hiyo na mimi sikujua ni wapi alipo. Lakini kweli nikaja kupata swali kwamba alikimbia mambo kama hayo baada, kwa sababu ndoa ile akufanyaje, hakuitaka.
Kama kuitaka.
Sasa wakati nzuri mwaka 89 nikapata likizo yangu ya kwanza, nikaenda Bukoba. Nilipoenda Bukoba nikaona kuja nikamsalimia yule mama, maana ni mama pale kijijini, ni rafiki yangu, hatukuwa na shida yoyote. Pia nikamsalimia mama wa mume wangu.
Mama wa mume wako.
Sasa nilipofika pale mama upa alivyoniona akasikitika sana, kaumia. Salimia mwanangu, sijawahi kumuona mtoto wangu, sasa ni mwaka kama wa 4 sasa ilikuwa, na sijui alipo. Kaambia kweli hujawahi kusikia hata tetesi yoyote? Akasema sijawahi kusikia tetesi yoyote, lakini kuna waliosema anaweza akawepo Dar es Salaam. Unajua Bukoba na Dar es Salaam inaonekana ni kitu ni mbali kweli. Nikamwambia mama usijali, mimi nikipata nafasi ya kwenda Dar es Salaam nitamtafuta. Akasema siku hiyo nitafurahi sana. Basi mimi nikamaliza likizo yangu nikarudi zangu Musoma, nikaendelea na kazi. Bahati nzuri nikapata nafasi ya kuja chuo cha posta hapa Kijitonyama. Chuo cha posta Kijitonyama hapo pako karibu na ndugu zetu wa kijijini kule wako pale. Siku hiyo iliyofika tu nikapita nikaenda pale, bwana jamani, kuna mtu fulani fulani huko mjini mliwahi kumuona? Wakasema mbona yuko hapo Mwananyamala, mnajua alipo? Akasema yeye tunajua alipo kweli. Akasema yeye, nikamwambia naweza kumuonaje? Akasema panaendeka tu tena ni kwa mguu tu hapo. Kwa hiyo tukatoka Wakanipa mtoto kijana mmoja alikuwa pale, peleka, akanipeleka. Alivyoniona yule bwana hakuamini kabisa. Kwa hiyo umefikaje huko? Umekuwaje? Kaambia nimefika. Kama mbona umefanya hivyo mama, umemtia kwenye eka eka. Sasa ulishakuja, kwa nini usiseme, usiwaambie ndugu zako walipo? Akaniambia sasa, kwa kuwa leo umepatikana, ni wewe uko hapa, mimi ninarudi naenda zangu nyumbani, sababu cha kusema mimi sasa hivi ni sasa yeye ninacho.
Yeye sasa.
Basi mimi nilivyomaliza, nilikuwa nimeenda kozi ya miezi 6, nilivyomaliza kozi tukarudi naye, akaenda zake Bukoba, karudi zangu Musoma. Kwa hiyo akaenda amepanga mawili kwamba sasa naenda kutambulisha mimi kwa wazazi wako kwamba nataka kuoa, na mimi wazazi wangu wajue kabisa. Bahati nzuri baba na mama yake walikuwa bado wako hai. Yule mzee alivyoenda kuambia kwamba bwana, sasa yule mwanamke nilikwambia akimaliza shule nitaoa, sasa yuko free. Yule mzee hakuamini. Kwa kweli zikaenda taratibu hizo, tumefunga ndoa mwaka 90 na hapa Dar es Salaam tukiwa tunakaa Magomeni.
Ndio.
Nikafanikiwa kupata uhamisho pia kutoka Musoma kuja hapa. Tumekaa Magomeni, tukafanikiwa kuhamia Mwananyamala nako tulikuwa tunapanga.
Na ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako ya familia?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni kumpoteza mume wangu. Changamoto kubwa kwa kweli, ni changamoto naiona ni kubwa kwenye maisha yangu, ni kubwa.
Ndio.
Kwenye kupoteza mume hapana, nikaja kukutana na changamoto ya pili, nikapoteza kazi. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja mume wangu kufariki, nilipoteza kazi, niliachishwa kazi nikiwa na watoto wadogo. Mimi mume wangu amefariki, mtoto wangu mkubwa alikuwa na miaka kama 15, alikuwa form 3, na miaka 15. Anayefuatia alikuwa darasa la 6, mwingine la 3, mwingine alikuwa mikononi ndo ameacha ziwa miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa na watoto wadogo ambao wanahitaji msaada wa baba bado. Lakini kwa hiyo changamoto ya kupoteza mume ilikuwa ni changamoto kubwa mno, kubwa sana kwa kweli, mpaka leo bado naiona ni changamoto.
Ndio. Na ulizipokeaje pokeaje? Ulitatuaje hizo changamoto?
Kusema kweli, ni mkono wa Mungu tu.
Amina.
Yaani mpaka leo siwezi kusema kuna nguvu yangu yoyote pale nilitumia. Ni Mungu tu, ni mkono wa Mungu ndio ulionifanya mimi niko hivi nilivyo mpaka leo.
Pole sana.
Kwa kweli baada ya kupoteza mume nilikuwa na kazi ambayo ingenisaidia kuwalea watoto wangu.
Basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Imarisha Familia Yako. Baki nasi.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humu ndani. Hivyo kiwa baba kiwa mama, jukumu la malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu tuzitunze.
Na kama ulivyotuambia kwamba baada ya kumpoteza mume wako wa ndoa, kazi ukaona ikawa ni kama msaada wako, uwezaje kukabiliana na hizo changamoto zote ukiwa una watoto wanne na ukiwa mama peke yako?
Kusema kweli niliona kazi, kwa sababu kazi kweli nilikuwa nimeshakuwa ni mzoefu kwenye kazi, nishakuwa najua ni njia gani naweza kupita ili kuendesha maisha yangu. Niliendelea na kazi na kweli ilinisaidia, lakini ndio hiyo niliishi na kazi kwa kipindi kifupi sana. Baada ya mume wangu kufariki na baada ya mwaka mmoja kazi niliachishwa kazi.
Ndio.
Kwa kweli changamoto hiyo iliniongezea uzito mkubwa sana sana, kwa sababu nilipoteza mwelekeo. Kwa hali ya kawaida ukampoteza mume ukaitegemea kazi na kazi yenyewe ikafanyaje?
Nikaondoka.
Ikaondoka. Kweli nilikuwa kwenye changamoto kubwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada ya yote nilimuomba Mungu anisaidie nianze moja.
Ndio.
Nilimuomba Mungu anipe uwezo wa kuweza kuyasahau haya yote niliyoyapitia, nianze mwenyewe sasa kama mimi moja. Nisikumbuke kwamba alikuwepo mume, nisikumbuke kwamba ilikuwepo kazi, ili nianze mimi kama mimi kulea watoto na kupambana nao.
Kulea watoto.
Wakati huo wako kwenye level za shule kabisa bado, wengine ndio wako primary, wengine ndio sekondari. Ila namshukuru Mungu. Mshukuru Mungu alinipa uwezo wa kuanza moja. Nilianza moja, nilisahau kwa sababu kati nikiwa na mume tulikuwa na maisha kidogo ya kati ambayo kila kitu kilikuwa kinafanyaje, kinawezekana.
Ndio. Ndio.
Sasa nimerudi sifuri. Ila nilijitahidi, Mungu alinipa nguvu. Mungu aliniinulia watu pia. Kwenye kuomba Mungu anafanya miujiza yake mingi. Mimi kwangu kabisa wapo watu wamejifunza kupita kwangu, kwa kuona kwamba da, maisha ya yule mama ametoboa.
Ndio.
Mimi sasa hivi watoto wangu wasichana watatu wakubwa wote wamemaliza vyuo, mdogo ndo yuko form 5.
Ndio.
Kwa maisha haya ambayo mimi hata sijui ni maisha gani, maana hata kuelezea naishi maisha ya aina gani hata sijui. Nipo na ujasiriamali mdogo mdogo, lakini ninamshukuru Mungu watoto wangu wamesoma shule ambayo nilitamani wasome, wamesoma shule nzuri, wameenda vyuo, nimelipa ada. Shukuru Mungu. Mungu namshukuru sana kwa sababu wapo aliowainua kabisa wakasema huyu mwache nitaenda naye, nitakusomeshea huyu. Wapo aliowainua, bwana leo umefanyaje sijapata hiki, akasema basi chukua 200,000 kwa laki tatu hizi. Mungu kwa kweli alisema nitakuwa mume wa wajane. Mimi kwangu nimemuona kabisa akinitendea kabisa mambo makubwa sana.
Amina.
Kwa kweli nimejifunza kwamba ukimtegemea Mungu yapo mengi anayofanyaje, anayofanya. Mimi amenivusha kwenye mambo makubwa mengi. Pamoja na ujasiriamali ndio tunapambana, viko vikundi vya kina mama tunafanya, viko vikoba.
Ndio.
Kwa kweli nimefanya kwa uaminifu wa kujua ndio ilikuwa kimbilio langu. Tumeweka, tumekopa. Kila shukuru Mungu mpaka sasa hivi. Changamoto tu kubwa sasa imerudi ni hawa vijana hawana kazi. Kama kweli kingekuwa ni kazi zipo, na maana kuna mzigo mkubwa na tayari mimi ningekuwa nimefanyaje?
Umeutua.
Nimeutua, kwa sababu wasichana wapo lakini hawana ajira. Kwa hiyo lakini bado naendelea kupambana na huyu mdogo, kwa sababu mimi tena nilikuwa na kiburi kabisa kwamba mpaka nije nifikie huyu kufika level za sekondari, kina dada watakuwa wamefanyaje?
Wameshapata kazi
Watanipokea. Lakini changamoto ya kazi nayo pia ni changamoto yangu nyingine kubwa.
kubwa,
Pamoja na kwamba tunaipitia, familia nyingi zinaipitia changamoto hii, lakini kwangu pia nayo ni changamoto kubwa.
changamoto kubwa.
Lakini namtukuza Mungu, namtukuza Kristo mpaka hapa.
Pole sana mama,
Ni yeye kwa kweli, ni Mungu. Mkono wa Mungu mimi nimekuwa nikiuona kila itwapo leo.
pole sana sana sana. Amina.
Yeah.
Na unawashauri nini akina mama ambao wako kwenye familia kama wewe na vijana ambao wanaelekea kwenye ndoa?
Ushauri wangu ni kwamba maisha ya ndoa yana changamoto, lakini pia yanahitaji sana kumtegemea Mungu na kumkabidhi njia zako zote Mwenyezi Mungu. Peke yako kwenye ndoa huwezi kufanyaje, huwezi kwenda. Kwa hiyo kwa kina mama ambao wako kwenye ndoa, nafikiri uvumilivu, kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu, kumkabidhi njia zako.
Amina.
Kwetu kina mama hasa ndo msaada wetu kubwa, kwa sababu huwezi unapambana na nini kama sio Mungu. Ni kumuomba Mungu, ni kuvumilia. Hizi changamoto nyingine zote zinafanyaje? Zinawezekana ukiwa umemkabidhi Mungu njia zako. Kwa vijana, vijana wa sasa hivi ni changamoto. Vijana wa sasa hivi ni moto, maana kwa Mungu kwenyewe hawako tayari, hawako tayari kuwepo, maana hata walipo watatu wajui, lakini ni Mungu tu tunamsihi aingilie kati, kwa sababu pia nao na ujana wao, lakini peke yao pia hawawezi kufanya chochote. Na wasi tu wajikabidhi mbele za Mungu, waishi kabisa maisha yanayompendeza Mungu, kwa sababu kule vyote vinapatikana. Sawa.
Ndio.
Wanaokimbilia ndoa, wanaofukuzia ndoa, wanaoandaa ndoa zao, pia yote wanatakiwa kumkabidhi Mungu ili ndoa zao huko mbele ziweze kuwa za manufaa, waweze kufurahia ndoa zao.
Ndoa zao.
Maana Mungu ndoa ameiandaa kama ni paradiso.
Sio? Lakini sasa hivi watoto wanaingia sekunde wamefanyaje?
Ndio. Wametoka.
Wamechomoka. Ni kwa sababu maandalizi nafikiri hatuwapi ya kufanyaje ya kutosha, lakini hata hiyo paradiso bado ina milima na nini na mabonde.
Ya kutosha. Na mabonde.
Kwa hiyo yale tunatakiwa kuyafahamu kwamba yapo, tuyavumilie, tuwavumilie wenzetu, kwa sababu ni wale ambao tunakutana nao hatukuzaliwa nao, wale tuliozaliwa nao pia bado tunasigana, hatuendi sawa sawa.
Kuvumiliana.
Je, huyu uliyekutana naye kwa muda tu, huyu kakulia huku, huyu kakulia huku, tunakutana kati. Kwa hiyo uvumilivu bado ni kitu cha muhimu sana mbele za Mungu, wawe tayari kujikabidhi mbele za Mungu. Uvumilivu pia, wadada tena, wadada watakiwa kuwa wavumilivu zaidi.
Mtazamaji wa IMANIHAI TV, ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi mazuri ambayo yanaweza kutuimarisha ama kutujenga katika familia zetu. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Mbiki. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu ya IMANIHAI TV. Usikose kufuatilia mwendelezo na vipindi vingine vyote vijavyo. Bye bye.
Jukumu la malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu